Wa ugomvi tena, na ndio maana amesema atafanya kazi kwa unyenyekevu mkubwa. Amezungumza kidogo kuhusu Zanzibar na amesema ni wakati sasa wa kutulia na kuomba Mungu inshallah.
Amezungumza akisema kwamba na hilo amechagiza vizuri kwamba pamoja na mgogoro wa ya Zanzibar anaomba Mungu jambo hili lishughulikiwe vizuri na inshallah Mwenyezi Mungu atasaidia litapita salama. Kwa hivyo ni jambo la kusubiri na kuliombea Mungu. Na sasa ndio anaondoka Rais wa Tanzania, yeye ndio anaanza kutoka hapa uwanjani. Naam, sasa anaongozana na mkewe Mama Janet Magufuli. Wana ondoka.
Akishtuliwa na Mama Salma, mama nenda ni wewe.
Naam, anamwambia mama nenda usibaki.
Sasa
Naam, sasa anaingia kwenye BMW
na ule msafara sasa ndio utaondoka kwa staili ya mapikipiki, na hii ni kuonyesha kwamba sasa wewe ni rais na hizi ndio mali za rais.
wa mapikipiki yale.
Kwanza ni pikipiki na usafiri wake.
Huu ndio usafiri unavyokuwa. Naam, ni Rais Magufuli anaondoka akifuatana na mkewe na moja kwa moja kuelekea kwenye gari yake ambayo maalum kabisa iko pale na walinzi wake. Sasa ana mlinzi maalum bodyguard, na saluti zinaporomoka pale. Viongozi wa ulinzi, mkuu wa mkoa yuko pale pia, Said Meksadik mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Na sasa ndio
Labda tusubiri zoezi la rais afu ndo mahojiano.
baadaye tutazungumza na mwenzetu Ivona Kamuntu, lakini baada ya kuelezea hili tukio la kuondoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaingia sasa, anaanza kuonja ile ladha, anaingia anafungiwa mkanda, na kazi yako hiyo ni kukaa tu.
Na kwa sababu ni siku ya kwanza atapanda gari hiyo hiyo moja na mama First Lady Janet Magufuli
Naam. Sasa wanaonja ile ladha ya urais, inakumbushia ile siku ya kwenda kwenye fungate, mnakaa kwenye gari moja na vitu kama hivyo. Kwa hivyo nataka kuona ule mwendo wa zile pikipiki zinazoondoka hapo,
na familia yake inafuata nyuma.
inafuata nyuma. Hata hawa hawawezi kuingia hiyo gari, hawawezi kuingia hii, haina ruhusa ya kuingia mtu tofauti na mkewe tu, na pia si kwa kila tukio.
Itakuja ile ambayo walipanda kina Liziwani.
Itakuja maalum waliopanda na walioletwa watoto wa rais mstaafu Dr. Kikwete. Naam, sasa ndio msafara wa Rais Magufuli unaondoka kuelekea Magogoni, Ikulu ya Dar es Salaam. Anakwenda kuanza maisha mapya hivi leo na anapunga mkono kwa mbali, unamuona kwenye vioo ambavyo vinakiza kidogo. Na safari ya kutoka Chang'ombe kuelekea Magogoni, mtaa wa Barack Obama namba 1 pale, anaelekea maisha mapya.
Ni maisha yanabadilika, maisha mapya.
Maisha yamebadilika sasa. Yule John Joseph Pombe Magufuli aliyefahamika saa kadhaa zilizopita amekuwa mwingine, na sasa ni rais
Alikuwa akiishi mtaa wa Ada Estate pale Kinondoni
kutoka Ada Estate Kinondoni. Sasa anakwenda anampisha kule sasa huko maeneo ya Kinondoni, anampishwa Rais Kikwete, anakwenda kuishi huko, yeye anakwenda kuishi katikati ya mji.
kwa miaka anakwenda katikati kabisa ya mji.
Gari iliyombeba rais wa Tanzania ndio hiyo inaondoka na msafara wake, pikipiki kadha. Barabara bila shaka zote zitakuwa wazi kabisa atakapopita, kumwachia njia ya kupita na msafara wake mkubwa kabisa. Naam, na kwa hali hii sasa tujiunge na mwenzetu Ivona Kamuntu ambaye yuko ndani kule.
Labda tungesubiri makamu wa rais kwa sababu pale pilika pilika zinaweza zikawa kubwa.
Naam, na makamu wa rais baada atafuatiwa na rais mstaafu Jakaya Kikwete baada ya hapa, alafu baada ya hapa sasa itakuwa ni msafara wa viongozi wengine wote kulingana na mamlaka walionayo.
Ukiangalia kwenye kona kule baruani unaona watu wengi sana wamejipanga nje ya uwanja.
Wengi sana wamejipanga kule kwa ajili ya kumpungia mkono tu angalau na kumwaga, kumwambia asante na tunakukaribisha. Naam, na Ivona, bila shaka uko tayari na wakati wako huu, tujue kinachoendelea hapo na hasa kuzungumza na baadhi ya watu kadha.
Naam, asante sana Baron Muhuza. Mtazamaji, mimi bado nimesimama katika jukwaa kuu hapa ambapo sherehe hizi zikiwa zinaelekea mwishoni. Hafla hii inahamia Ikulu ya Dar es Salaam pale Magogoni. Hapa nimesimama na Makongoro Nyerere. Huyu yeye utakumbuka Mbali ya kuwa ni mtoto wa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini vile vile alitiania, ni kati ya wale vigogo waliothubutu kutiania kuomba ridhaa ya kuongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu nyingine hii ya tano, lakini ndio hivyo kwa bahati mbaya. Lakini vile vile ni mbunge wa Afrika ya Mashariki. Mheshimiwa Makongoro, kwanza hongereni kwa maana ushindi ni wa Watanzania wote.
Asante, asante Azam TV, tunashukuru sana.
Naam. Tunashuhudia rais wa awamu ya tano akiwa amepewa kijiti sasa kuendeleza taifa. Matazamio ni yapi, lakini pia waionaje sasa sherehe ndio imekamilika na Magufuli ndio anashika usukani?
Matazamio kwa uhakika kama alivyosema yeye, hapa kazi tu, hapa kazi tu. Watanzania watarajie uwajibikaji ambao utaanzia kwake yeye mwenyewe kitaifa. Kwa wale ambao walikuwa wapendi kuwajibika, kwa kweli ni afadhali wakaanza wakajiandaa sasa kufunga virago waondoke, kwa sababu kama alivyosema yeye mwenyewe, hapa kazi tu.
Na pengine kwa faida ya yule ambaye alikuwa akifuatilia siasa uliokuwa akiifanya, ndio mwisho kwa hivi sasa ukimalizia bunge la Afrika Mashariki kwenye ulingo wa siasa, ama una dhamira nyingine zaidi ya hiyo?
Asante, nashukuru sana kwa swali zuri. Ubunge wa Afrika Mashariki unaruhusiwa awamu mbili, ingawa sio urais. Niko awamu ya kwanza 2017, bunge lile la pili la mwezi wa 4 nitarudi tena kwenda kugombea ubunge wa Afrika Mashariki. Baada ya zoezi hili nategemea Jumamosi au Jumapili kurudi Arusha, kwa sababu ndiko makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na bunge la Afrika Mashariki lilipo.
Asante sana Makongoro Nyerere.
Asante sana, Mungu akubariki sana.
Na wewe pia.